Baada tu ya msanii ama comedian hapa nchini Kenya Eric Omondi kuweza kutoa kauli yake kuweza tu kuwaonya wasanii wa Tanzania akimtaja tu directly Diamond Platnumz, kitu ambacho pia kimeendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika social media na ikamforce tu Diamond kuweza kurespond kwa kauli ambazo pia aliweza kutoa Eric Omondi, kwa sababu Eric Omondi aliweza tu kuweza kuwaonya wasanii wa Tanzania kuendelea tu kusimama na Samia Suluhu ama kuendelea kusimama na serikali wakati wananchi wao wanaumia ama demokrasia tu inakandamizwa kule Tanzania, akisema tu ya kwamba ama aliweza kuambia wakati utafika tu Samia Suluhu ataweza kuondoka, lakini hao watabaki kuwa wasanii na watategemea tu watu waendelee kuwasikiza, kitu ambacho pia aliweza kumtaja moja kwa moja kama msanii mkubwa kama Diamond Platnumz ambaye pia aliweza kumrai tu aweze kusimama pande za wananchi, kitu ambacho pia makauli ambayo pia hajaweza kuichukulia vizuri kabisa msanii Diamond kutoka kule Tanzania na kuweza kuenda katika page ya Eric Omondi kuweza kumkosoa vikali zaidi kwa mara ya kwanza. Kumbuke tu Eric Omondi pamoja na Diamond Platnumz ni marafiki wa muda mrefu zaidi ambao pia mara nyingi zaidi Diamond tu alikuwa tu anamuitia tu Eric Omondi show nyingi kule Tanzania, lakini siku za karibuni inaonekana zimeweza kupungua sana kwa baada tu ya wao kuendelea kutofautiana pale katika mitandao za kijamii kuhusiana na vitu ambavyo pia vinaendelea kimziki na pia tu kisiasa, na haswa tu baada tu ya Eric Omondi kuweza kumtaja Eric sorry, baada tu ya Eric Omondi kuweza kumtaja Diamond hapo jana katika comments za kwa kama katika interview ambayo pia aliweza kuifanya, issue ambayo pia Diamond ameweza kurespond na kuweza kusema tu ya kwamba awache kuingililia demokrasia ya Tanzania na wasanii wa Tanzania hawahitaji advice yoyote kutoka kwa mtu yoyote kuhusu kuendesha nchi yao, kitu ambacho pia ameweza kumrespondia moja kwa moja Eric Omondi ambaye pia ni comedian hapa nchini Kenya, baada tu ya kuweza kutoa advice ambayo pia Watanzania wengi wameweza kuipokea vizuri, lakini inaonekana baadhi ya wasanii kule Tanzania kiongozwa na Diamond wameweza kuipokea kauli ya Eric Omondi tofauti kabisa. Eric Omondi ambaye pia amekuwa tu akisukuma mambo mingi sana hapa nchini Kenya ambao pia ni ya kisiasa ama akishinikiza mabadiliko, akisema tu ya kwamba wakati umefika lazima viongozi wa Afrika wajue hii generation tofauti, sio ile generation ambao pia walikuwa wana deal nao kitambo, ambao pia ni ya kusukumwa tu kama watu ambao pia hawaelewi kitu ambacho pia wanakifanya, akisema tu ya kwamba generation ya Gen Z ni generation ambayo ni tofauti sana na inafaa kuogopwa kwa sana, akimwambia tu ama akiwaambia wasanii waweze kusimama upande wa wananchi, kwa sababu anytime kitu yote kifanyika kule Tanzania ama serikali iweze kubadilishwa, basi wao ndio wataweza kuachwa kwa mataa, kwa sababu itakuwa ngumu kuweza kupiga show kule, kwa sababu wataweza kuonekana kama watu ambao pia waliweza kuwasaliti wananchi wao, issue ambazo pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika social media katika Udaku 254 kama kawa kama dawa na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Cha kufanya na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.